Taarifa kwa umma. Kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba yaihairisha hukumu ya mchezaji Jonas Gerald Mkude iliyopangwa kusomwa tarehe 7 mwezi wa 6 2021. Baada ya kupokea mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude inayohusu kutoripoti kambini na kuto kuhudhuria mazoezini siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 2021, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliketi kwa ajili ya kusikiliza mashtaka hayo. Kamati hiyo ilipata fursa ya kumsikiliza ushahidi wa upande wa klabu ya Simba ukiongozwa na wakili Michael Muhina na ushahidi wa upande wa mchezaji Jonas Mkude ukiongozwa na wakili Tumaini Mfinanga. Baada ya tathmini ya kina, kamati imebaini kwamba makosa yanayomkabili mchezaji Jonas Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Katika matukio yote ya awali, mchezaji Jonas Mkude amekuwa akitiwa hatiani pamoja na kupewa adhabu mbalimbali. Kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mashtaka mashauri ya mchezaji Jonas Mkude, kamati imeona kabla ya kutoa hukumu dhidi ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna tofauti ili kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana. Kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu, kamati imeona ni busara kuahirisha hukumu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude ili kupisha hatua za kitabibu. Kamati imeagiza management ya klabu ya Simba mchezaji Jonas Mkude akafanyiwe vipimo vya afya katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo na kupata taarifa ya kitabibu, kamati itakaa na kupitia taarifa hiyo na kutoa uamuzi wa mwisho. Imetolewa na Sulemani Kova, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Tarehe 7 mwezi wa 6 2021. Hizo ndo habari ambazo tumezipata usiku huu zinahusiana na klabu ya Simba pamoja na mchezaji wao Jonas Mkude. Ikumbukwe tu kwamba klabu ya Simba imekuwa ikiingia mara kwa mara kwenye migogoro na mchezaji huyo Jonas Mkude ambaye ni mchezaji mmoja kati ya wachezaji wazuri na wachezaji bora na viwango bora kabisa. Amecheza Simba kwa muda mrefu na ana kiwango kizuri sana, lakini changamoto ya Mkude imekuja tu kwenye swala la nidhamu. Swala la nidhamu Jonas Mkude limekuwa changamoto sana kwake. Sasa mara nyingi amekuwa akitiwa hatiani kutokana na mambo ya nidhamu, lakini mara ya mwisho tuliona Jonas Mkude aliweza kufungiwa mechi kadhaa za ligi kuu na za kimataifa kuweza kucheza pale ambapo tuliweza kutoka fununu kwamba aliweza kuzungumza jambo la kimahaba na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, yani Chief Executive Officer wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Sasa baada ya hapo hatujaweza kusikia tena Mkude akifanya lolote, lakini hizi ni taarifa ambazo tumezipata. Pamoja na hayo ni kwamba Mkude aliweza kufanya kosa lingine tena ambalo kamati, kama nilivyoweza kusomea hapo, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ambayo iliweza kuketi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasikiliza pande zote mbili kutokana na malalamiko ambayo yamefikishwa katika uongozi huo au katika sehemu hiyo ya kamati ya nidhamu. Sasa kamati ya nidhamu ikaona tu badala ya kutoa adhabu moja kwa moja kwa Mkude kwa sababu makosa yake yamekuwa akijirudia mara kwa mara, wakaona tu kwamba ni bora wampeleke kwanza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili aweze kupatiwa vipimo ili wajiridhishe kwamba makosa hayo anayafanya kwa mujibu gani na anafanya kwa tatizo gani, kwa sababu huenda akaanza kumhukumu lakini kumbe ana matatizo katika akili yake. Kwa wakaona kwanza akafanywa vipimo vyote, alafu baada ya hapo waje na majibu, waanze kutathmini sasa ripoti kutoka kwa daktari ili waweze kuona kwamba nini cha kufanya. Mkude ni mchezaji mahiri sana kutoka klabu ya Simba na ni raia wa Tanzania, lakini amekuwa akifululizwa na matatizo hayo ya nidhamu katika klabu hiyo ya Simba. Kama nilivyokuambia mwanzo, alikutana na ile swala la kuzungumza jambo na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, ambapo wengi wanasema kwamba alimweza kumtongoza na vitu kama hivyo, lakini hizo ni taarifa ambazo hazijaweza kuthibitika, ila ukweli ni kuwa baada ya tukio hilo yeye alipewa adhabu na hatukumuona Mkude katika mechi kadhaa za ligi kuu na ligi na mechi za kimataifa. Lakini baada ya hapo tukaona sijui alipewa adhabu gani, lakini swala hilo likaisha na Mkude akarejea kwenye kikosi cha timu ya Simba na akaendelea kufanya vizuri, akaendelea kuperform katika high level kama tulivyomzoea Mkude. Lakini Sasa juzi kabla ya mechi na Kaizer Chiefs ya mwanzo, kuna tetesi zilisema kwamba Mkude baada ya Kaizer Chiefs kuja Simba alikuwa kambini, yeye kwenda kambini, vitu kama hivyo, lakini tulikuja kusikia Mkude pia kuna baadhi ya sehemu muda mwingine haendi kambini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuja kuona sasa Mkude ni mtu ambaye amekuwa na matukio ya kufululiza ya utovu wa nidhamu katika klabu ya Simba. Sasa kamati imesema wazi kwamba huenda kuna tatizo linamsumbua Mkude, kwa hiyo ni vyema wakaenda wakamfanyia vipimo ili waweze kujiridhisha, kuweza kuona kwamba labda kama makosa hayo anatenda kwa makusudi ama anatenda kutokana na sababu za kiafya. Swala la wachezaji michezoni kutokuwa na nidhamu limekuwa ni swala si geni sana katika mpira wa duniani hapa. Tumeona wachezaji wengi ambao wamekuwa wakorofi. Mchezaji naweza kumzungumzia, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Carlos Tevez, alikuwa anacheza Manchester United kabla ya kwenda Manchester City. Manchester ilikuwa inacheza game na kipindi kile kocha wa Manchester alikuwa anaitwa Sir Alex Ferguson, ambapo aliweza kumfanyia sabu dakika 90. Carlos Tevez aliweza kukataa kuingia uwanjani. Kwa hiyo vitu kama hivyo katika mchezo vinakuwepo. Kuna mtu kama Mario Balotelli wakati yuko Manchester City, yeye hakuwa chaguo la kocha kucheza kupiga penalti, lakini tumeona Balotelli amekuwa akipiga penati ambazo sio yeye ambaye ameamuliwa kupiga penati. Kwa haya ni matukio ambayo ya mfululizo katika mchezo wa mpira miguu. Na pia tumeona kuna mchezaji ambaye anatoka timu ya Croatia, ambapo tumeona World Cup 2018, mchezaji huyu aliondolewa katika kikosi cha timu ya taifa ya Croatia baada ya kuonesha utovu wa nidhamu, na hii ni baada tu kukataa kufanyiwa sabu dakika ya 90. Alikataa kufanywa sabu dakika 90. Basi moja kwa moja mchezaji huyu hakuweza kucheza mechi zilizosalia katika kombe la dunia. Lakini pia tumeona mchezaji mwingine anaitwa Diego Costa, ambapo pia katika wakati anacheza klabu ya Chelsea, wakati alitokea Atletico Madrid, tumeona aliwekwa benchi na yeye karibu msimu mzima hakuweza kucheza kutokana na aliweza kupishana na kocha wa timu hiyo wa kipindi kile Mtaliano Antonio Conte. Kwa hiyo mpaka Diego Costa aliweza kurejea katika klabu ya Atletico Madrid kutokea Chelsea, lakini mambo ya mfululizo wa nidhamu. Lakini tumeona mchezaji kama Karim Benzema na yeye mtovu wa nidhamu, hakuweza kucheza katika timu ya taifa ya Ufaransa kwa muda miaka karibu 5 kama sijakosea, hakuweza kucheza katika timu ya taifa ya Ufaransa, na mpaka sasa ndo ameweza kuitwa mwaka huu kucheza timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Samir Nasri, alikuwa anachezea Arsenal, lakini alikuwa na utovu wa nidhamu hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo ya hayo yanatokea. Samir Nasri huyu alifanya kosa pia wakati wanasafiri na ndege kutoka wanaenda kucheza World Cup, alikoweza kukaa City ya Thierry Henry, na baadaye Thierry Henry kuhoji akawa mkali, vitu kama hivyo. Baadaye Samir Nasri aliondoka katika kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, mpaka leo Samir Nasri hajacheza tena katika timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo hayo ni matukio tu ambayo nakwambia katika michezo, ni matukio mengi sana ambapo kuhusiana na wachezaji utovu wa nidhamu anaokuta mtu. Sasa tusubiri kuona ripoti ya daktari na tuone Simba watachukua uamuzi gani kuhusiana na ripoti hiyo. Asante sana, bye bye.